Aya ndefu kabisa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ayatud dain. Unajua hivyo? Hakuna aya ndefu kama aya inayozungumzia deni. Ayatud dain atwalu aya fil Qur'an. Ndefu sana ile aya. Imezungumza ahkam zinazofungamana na madeni, si jambo dogo. Kitu ambacho chaweza kumzuia shahidi kutokamana na kuingia peponi, deni. Watu leo wafanya ni mambo ya mchezo tu. Yaani watu wamekuwa madeni, ukikuuliza una madeni mangapi, wadaiwa ngapi? Mimi nadaiwa sana bwana, kama shilingi 10,000. Madeni ya kike kike hapa. Madeni ya kiume milioni, milioni 2, milioni. Madeni ya kiume mwanamume nkudaiwa bwana. Watu waona ni mambo sahali. Mambo sahali sana kwa wao. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa amri ilikuwa mpaka hamswalii mwenye deni. Amechukua deni, hamswalii Mtume sallam mwenye deni. Ilikuwa kabla ya Uislamu kupata nguvu, alikuwa hamswalii mwenye deni. Akiwa na deni, sallu ala sahibikum, arudi nyuma, yoachia maiti. Na hadithi ya kisa cha Abu Qatada radhiyallahu anhu arda, akauliza kwani wadai wangapi wa maiti? Akaambiwa dirhamain, dirham mbili za dhahabu. Qala huma alayya wa ilayya salli alayhi ya Rasulullah, juu yangu hilo deni, msalia ya Rasulullah. Mtume sallama akamsalia. Siku ya pili amuona Abu Qatada, qala ya Aba Qatada ma fa'ala dinaran, dinar mbili vipi hizo? Qala inma mata bil amsi ya Rasulullah, ankufa jana tu, bado sijalipa, nitalipa. Kila akimuona Mtume sallallahu dinari mbili ziko wapi? Bado hujamlipia. Siku ya pili tena akikutana naye akamwambia ya Rasul, addaituhu mala, nishamlipia. Qala alana baradat jilduhu, saa hii ndiyo ngozi yake imeburudika, ilikuwa yachomeka. Huyo alikuwa yuwachomeka ndani ya kaburi lake. Sasa wewe keti ngoja ufe, kisha watu waseme deni juu yangu, unaoshasalimika, deni juu yangu na mtu halipi. Kisha kifuatwa aleta maneno marefu, alikuwa twasema tu mbele za watu pale watu waone atalipiwa, lakini wewe mvipi bwana? Wewe wadai milioni 2 nzitoe wapi mimi? La ilaha illa Allah. Hii ndio hali ya watu katika mujtamaa.